Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Of course nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Of late nimependa kupitia pitia sana kule pwani. Na nitakuwa naanzia eneo la Magongo, Magongo kule Mombasa. Naam. Na kabla ni tupate kuendelea pale, niruhusu nikujuze kwamba popote pale ulipo, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, make sure ume subscribe. Hapa chini tuko na neno subscribe. Click hiyo neno subscribe on Mandala Victor Mandala YouTube channel. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi narudia tena, click notification bell ikiwa pale kama iko pale la alama kengele. Kwa hivyo God bless you. Niruhusu moja kwa moja baada ya wewe kusubscribe tupate kuingia katika pita pita hizi kindani. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, of course nilianzia eneo la Magongo kama vile nilivyokuambia, ambapo kulitokea kisa kimoja cha ajabu. Naam. Naam, ambapo inasemekana kwamba jamaa mmoja aliyekuwa akiishi nyumba ya kifahari ya kakake aliyefariki miaka kadhaa iliyopita aliamua kuhama akidai kulikuwa na mapepo ndani ya nyumba hiyo. Inasemekana kwamba jamaa huyo alianza kuishi katika nyumba ya kaka yake bila idhini. Waliishi bila bugdha hadi majuzi jamaa alipodai sio kwamba hadi majuzi alipodai kwamba jumba hilo liko na mapepo. Kwa hiyo basi jamaa akasema I may give up. Jamaa tu, sasa nyumba, sio nyumba tu ungeita pasta wako kuja aombe na akemee hiyo mapepo na uishi. Ama basi we msikilizaji ukipewa hiyo nyumba utachukua? Haya. Yenye wanasema iko na mapepo, madimoni, ukipewa utachukua? Ama okay, sawa. Unapotafakari juu ya hayo ya kule pwani, nikavuka mpaka Mtwapa mjini, Mtwapa kule mjini, Mtwapa mjini ambapo kuna demu mmoja wa hapa anajuta uhusiano wake na sonko mmoja wa mji huu ulipovunjika alipokataa kublock simu ya mpenzi wake wa zamani. Naam. Unajua kwa sababu tu amekataa kublock number, ati block hii number ndio. Si anyway, kuna watu very wise. Kama si lazima ublock. Si una block alafu utarudi kwa block. Kwani iko nini? Anyway, ndio unatufunza ujanja. Nini? Hapana. I'm just wondering. Kublock simu peke yake kuna haribu uhusiano. Naam, kisa na maana naona kuna watu hata udelete simu namba kwa simu. Wana delete namba ya mtu ambaye hataki kwa simu, lakini wameishika off head. Ladies, are you there? Wameishika off head. So achana nao. So there's nothing you can do about it. Namba ambazo umezishika already kuzisahau si rahisi sana unless. Kwa hiyo basi jamaa aligundua kwamba dem alikuwa akipigiwa simu mara kwa mara na Jombi aliyedai walikuwa wameachana baada ya kuwa wapenzi kwa miaka 2. Naam, watu kuwa wapenzi kwa miaka 2 si kitu utaachilia tu hivi. Kwa hivyo jamaa labda anajaribu anashindwa, hey, kwani siwezi pata chance tena? Lakini dem naye anamuentertain kwa sababu mwenye angekuwa pale anakataa juu anaendelea ame move on. Huyu dada, which means haya nimeachia hapo. Naam, ninapotafakari juu ya hayo pia nikavuka mpaka hayo ni ya kule Mtwapa mjini, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Nyali, Nyali Mombasa. Nyali, yasemekana kwamba kuna kipusa mmoja wa hapa aliwasinya wenzake kwa kuwaambia kwamba atamuomba mchumba wake msamaha baada ya kumfumania peupe akirudisha. Kwa hivyo asema vipi? Anasema pale kwamba ni katika kisa hiki ambacho kilitokea eneo la Nyali. Yaani kilichofanyika, wenzake walikasirika demu huyo kutoonyesha majuto kwa kitendo chake cha kugawa asali licha ya kuwa na jamaa aliyemthamini sana. Mtu mmoja alisema watu wazuri wapatangi vitu vizuri, watu wabaya ndio wapata vitu vizuri. Sasa angalia huyu, huyu naye si mwaminifu, lakini ako na jamaa mpole, mtu ambaye hata ana maneno ni mwaminifu, lakini ndiye mwenyewe kiruka njia. Ai, okay, nimewacha. Naam, ukitoka kule basi eneo la Nyali, nikavuka nikasema wacha nirudi nikafika eneo la Kericho, katoka pwani sasa. Kericho mjini kuna kipusa mmoja wa hapa alimwaga unga baada ya kufumania ama kufumaniwa akipiga busu mme wa mdosi wake. Na kulingana basi na habari ni kwamba bosi alifurahia sana utendakazi wa demu huyo na akamwamini kumfanyia mambo mengi ya ofisi na hata ya kibinafsi. Juzi mdosi alikuwa amehudhuria sherehe kubwa mjini humo na hafla yenyewe ikaendelea hadi usiku. Kwa hivyo wale walibaki wakasema, "Ah, sasa tuko na chance." Hey. Na wakafumaniwa.
Ukipata mtu wako mpate red handed, wacha ya kuambiwa, umpate na mtu, upate labda ako na askari, ako na jamaa boda boda, ako na colleague, umpate red handed kwa kitendo, what will you do? Utafanya? Tafakari zaidi. Nikitaka ndio nimalizia eneo la Kiritiri Embu, ambapo kuna kisanga kimoja kilifanyika Embu. Huyu mtu alikuwa amekula kakitu nini? Kuna jamaa mmoja, lofa mmoja wa hapa, aliwashangaza wenzake kijiweni kwa kuwaambia alikuwa akimmezea mate mke wa pasta. Yaani wewe na akili zako tu unammezea mate mke wa pasta. Unataka wakukemee mpaka wakuombe mpaka nyasi imee kwa kichwa. Duru zinasema kwamba jamaa huyo aligura kanisa la pasta huyo na akahamia kanisa jirani. Hata hivyo, kwa hivyo napoangalia pale katika swala hili, who does that? Who? Unafika mahali unamfeel mke wa mchungaji, wow, pastor, mke wake. You're joking, unacheza. Wachana na mke wa mafuta. Haya, anyway, ilifanyika wapi? Kiritiri, Embu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru sana kwako wewe kwa pamoja nami. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Nawapenda sana. Mwah. Na kumbuka kusubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Amen. Bye bye. Shalom.